Asante sana basi Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Kongo kama Kongo. Kongo kama Kongo. Wakongomani ipiganieni Kongo yenu. Wakongomani ipiganieni Kongo yenu. Wakongomani fanyeni mnavyojua nyinyi. Fanyeni mnavyojua nyinyi. Lakini Wakongomani ipiganieni Kongo yenu. Msikubali Kongo, msikubali Kongo ikawa chini ya wahuni, ikawa chini ya matapeli, ikawa chini ya mashetani kutoka Rwanda. Kwa Wakongomani fanyeni mnavyojua nyinyi, fanyeni mnavyojua nyinyi, vijana wa Kongo. Vijana wa Kongo. Msikimbie mapambano. Msikimbie mapambano. Vijana wa Kongo msikimbie mapambano. Ipiganieni Kongo yenu. Wapiganieni watoto wenu. Wapiganieni wake zenu. Pigania heshima ya mababu zenu. Pigania heshima ya mababa zenu. Wakongomani, piganieni Kongo yenu. Msikimbie mapambano hata siku moja. Na msikubali hata siku moja, msikubali hata siku moja. Simameni. Simameni Wakongomani kupigania Kongo yenu. Simameni kupigania huo mji wa Goma. Msikubali huo mji wa Goma ukawa uko chini ya matapeli, ukawa uko chini ya wabakaji, ukawa uko chini ya wahuni wa Kinyarwanda. Msikubali Wakongomani. Msikubali. Hakikisheni mnapigana mwanzo mwisho. Mnapigana mwanzo mwisho ili kuweza kuwaondoa au wahuni ambao wameingia hapo Goma. Goma ni Wakongomani. Hivyo msikubali hata siku moja mkaiachia Goma ikawa iko chini ya Mnyarwanda au ikawa iko chini ya Mtusi. Mtusi sio mtu mzuri. Mwisho wa siku mkishindwa kuipigania Kongo yenu, na mwisho wa siku hiyo Goma ikawa iko chini ya Watusi, mtakuwa watumwa chini ya Watusi. Mtakuwa watumwa chini ya Paul Kagame. Mtakuwa watumwa chini ya watu wengine ambao ni wageni. Kwa Wakongomani, simameni inavyotakiwa, mpambane, mpambane dhidi ya Paul Kagame, dhidi ya kibaraka, dhidi ya kibaraka tapeli. Paul Kagame ni kibaraka mkubwa. Paul Kagame ni tapeli mkubwa. Haiwezekani watu karibia milioni 7, milioni 7 wanahangaika katika nchi yao wao wenyewe kwa sababu tu ya mtu mmoja, kwa sababu tu ya Paul Kagame, mtu ambaye ana tamaa, mtu ambaye ana tamaa mbaya. Msikubali Wakongomani, simameni. Kuna nchi moja inaitwa Urusi, Moscow kule. Mimi nawaambia Moscow, ile Moscow iliwahi kuvamiwa na mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte mwaka 1810 mpaka mwaka 1812. Napoleon Bonaparte aliwahi kuivamia Moscow. Sio kwamba Urusi walikuwa na uwezo mkubwa kivita kuliko jeshi la Bonaparte. Sio kwamba Urusi walikuwa wenyewe pia, Urusi walikuwa kipindi hicho hawana nguvu sana, walikuwa ni dhaifu mno, walikuwa hawana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya nchi yao, kwa sababu ya asili yao, Warusi walisimama, Warusi waliungana. Aliyeshika panga alishika panga, Aliyeshika shoka alishika shoka, aliyeshika mkuki alishika mkuki. Warusi walipambana kuilinda Moscow yao. Warusi walipambana kuilinda Moscow yao, na Moscow na Bonaparte na jeshi lake hakupata kitu. Hakupata kitu. Pambaneni wa Kongo. Pambaneni wa Kongo, ipiganieni Kongo yenu, acheni uzembe, acheni mambo ya kijinga. Na niwaambie tu kitu kimoja, mna rais ambaye Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi, Felix rais wenu huyo wa Kongo. Felix rais wenu huyo wa Kongo. Ana uzembe fulani hivi. Ana uzembe fulani hivi. Wakati mwingine anaingiza siasa kwenye maisha ya watu. Wakati mwingine anaingiza siasa kwenye maisha ya watu. Kwa cha msingi ni kwamba fanyeni mnavyojua nyinyi mwanzo mwisho. Fanyeni mnavyojua nyinyi mwanzo mwisho.
Hakikisheni ya kwamba mnaipigania Kongo yenu. Hakikisheni ya kwamba mnaipigania Kongo yenu mwanzo mwisho. Felix amejitahidi kidogo. Amejitahidi kidogo kwa nafasi yake. Lakini ni mmoja anaweza akawa mmoja asipokuwa makini, Felix Tshisekedi anaweza akawa ni mmoja ya marais wa hovyo. Anaweza akawa mmoja ya marais wa hovyo, rais wa hovyo kuwahi kuongoza Kongo. Asipokuwa makini. Felix ni mzito wa maamuzi. Kwa hapo Kongo ilipofika, kwa hapo Kongo ilipofika, mpaka mtu eti nchi na nchi inavamiwa. Hii kweli nchi inavamiwa katika ulimwengu wa sasa? Nchi moja inaivamia nchi nyingine. Wao uone Ukraine. Auoni Ukraine. Amuoni Ukraine unavyopambana. Msimuoni Ukraine, lazima watu mpambane mpaka mwisho. Mnakubalije tu kwamba eti nchi inaenda kindezindezi kwa wahuni? Mnakubalije nchi wetu wahuni wanaingia tu kindezindezi? Pigeni hao mashetani. Pigeni hao mashetani wa kitusi. Pigeni hao wahuni wanaojiita M23. Msikubali kirahisi rahisi tu nchi inavamiwa kirahisi rahisi na nyie mmekaa tu kimya, mwingine mnakimbia. Unakimbiaje nchi? Unakimbiaje nchi? Vijana wa Kongo mnakimbiaje nchi? Simameni mpiganie nchi yenu. Kwa hiyo nimesema angalia mfano Ukraine pa wanapambana sana Ukraine. Wanapigania nchi yao. Wanapigania ardhi yao, wanapambana mwanzo mwisho. Yaani bora upambane ushindwe. Bora upambane ushindwe, lakini sio kukimbia vita. Bora upambane upiganie nchi yako, upiganie ardhi. Hiyo ni ardhi ya mababu zenu. Wa Kongo mkoje? Wakongo mna shida gani? Simameni mpiganie nchi yenu. Felix anaweza akawa ni mmoja wa rais wa hovyo kabisa. Anaweza akawa ni mmoja wa rais wa hovyo kabisa kuliko marais waliopita. Japo tunafahamu Felix amejitahidi kwa asilimia kubwa. Amejitahidi kwa asilimia kubwa. Lakini swala la mazungumzo ya kwamba eti azungumze na Kagame, unazungumza Kagame nini? Hivi Felix mnazungumza nini na Kagame? Mnataka mzungumze nini na Kagame? Mtu ambaye amewaulia watu wenu, mtu ambaye ameua watoto, mtu ambaye amebaka watoto, mtu ambaye amesababisha Kongo haikaliki, Kongo Mashariki, Kongo Mashariki, Kongo Mashariki, Kongo Mashariki. Mtaka mzungumze na Kagame, mzungumzie nini? Pigeni huyo mtu, ondoeni katika ardhi yenu Wakongomani. Ipeni heshima Goma. Raia wa Goma, ipeni heshima Goma. Huku akina Felix wakiwa wanajiandaa kufanya si mazungumzo, huku akina Felix wakiwa wanajiandaa kufanya si mazungumzo, si kufanya nini? Nyie watu wa Goma, nyie raia wa Goma, simameni, pigeni, ondoeni hao hizo takataka hapo Goma. M23 ni takataka. M23 ni wahuni tu, ni vibaka tu. Kipindi Felix anasuasua, nyie raia wa Goma endeleeni kuipigania Goma yenu. Piganieni Goma yenu, ipeni heshima Goma. Wazalendo msirudi nyuma. Na Felix kwa ujinga wake, hata kuna kipindi anawazuia wazalendo wasipiganie Kongo yao. Kuna kipindi anawazuia kabisa wazalendo wasipiganie Kongo yao. Vijana simameni. Vijana simameni, ipeni heshima Goma. Ipeni heshima Goma ili siku nyingine hawa M23 hawa vibaka kutoka kwa Paul Kagame wajifunze, ili siku nyingine asije akatokea muhuni mwingine yote yule. Vijana ipeni heshima Goma. Mkishindwa kuipigania Goma, manake ni kwamba mtakuwa watumwa tu. Mtakuwa watumwa tu. Kagame ana tamaa. Kagame ana tamaa za madaraka. Kujifanya kwamba yeye Watusi ndio watu bora kuliko watu wengine Afrika nzima. Kagame ana tamaa. Kagame anatumika Kagame na mataifa ya magharibi. Tena anatumika vibaya. Anatumika na mataifa ya magharibi, tena anatumika vibaya. Kwa lazima Wakongomani msimame kuipa heshima Kongo yenu, msimame kuipa heshima Goma yenu. Msikubali Goma ikaanguka chini ya mikono ya Watusi. Msikubali Goma ikaanguka chini ya mikono ya wahuni wa Kitusi. Sababu Watusi wana tamaa, na mwisho wa siku Goma ikianguka chini ya Watusi, chini ya M23, maana yake ni kwamba nyie Wakongomani wote mtakuwa mko chini ya M23. Mtakuwa nyinyi ni watumwa wa Paul Kagame. Mtakuwa mmemkaribisha adui ndani mwenu.
Mkikubali tu mji wa Goma uwe chini ya M23, mtakuwa mmemkaribisha adui moja kwa moja kuwa ndani yenu. Kwa hiyo watu wa Goma, wa Kongo kwa ujumla, simameni muipiganie Kongo yenu. Msimameni muipiganie Kongo yenu pasipo kuwa na uoga, pasipo kusita, pasipo kumwogopa mtu. Mwenye panga asimame, mwenye shoka asimame. Ipiganieni Goma yenu, ipiganieni Kongo yenu. Msikubali Kongo akaingia tu wahuni, wahuni tu ambao wana tamaa zao. Alafu Kongo bana ni nchi kubwa. Kongo ni nchi kubwa. Mko karibia milioni 111. Kwa tafiti za mwaka 2024 hivi ninavyozungumza. Kongo mko milioni 111. Kanchi kenye watu milioni 14, kanchi kenye watu milioni 15 kana wasumbuaje? Kanchi kadogo. Mnaogopaje wa Rwanda? Na kata ni kanchi kadogo tu, hawana uwezo wowote. Ingieni barabarani, piganieni Kongo yenu. Msikubali Kongo ikaangukia chini ya wahuni, ikaangukia chini ya matapeli. Kwa sababu kwa kipindi kirefu ifike mwisho wa Kongo msimame na serikali ya Kongo kwa ujumla. Kongo, wananchi wa Kongo wanahitaji maamuzi magumu kipindi hiki. Wananchi wa Kongo wanahitaji maamuzi magumu kipindi hiki, wanahitaji maamuzi magumu. Serikali ya Kongo, simameni kwa sapoti vijana, simameni kwa sapoti vijana, simameni kwa sapoti wazalendo wanaopigana. Liko kundi la vijana wanaitwa wazalendo, wasapotini hao vijana wako tayari kwa ajili ya M23. Yaani vijana wa Kongo wako tayari kwa ajili ya kupambana na M23, isipokuwa serikali inasuasua, serikali inasuasua, inaungaunga mwana. Safisheni, wasaliti ni wengi. Wako zaidi ya Watusi 700 mpaka 800 ndani ya jeshi la Kongo. Wako zaidi ya Watusi 700 mpaka 800 ndani ya jeshi la Kongo. Nyongeni wasaliti, Kongo na wasaliti wengi mno. Ndio maana mnashindwa kupiga hatua, mnashindwa kusonga mbele, mnakuwa wadhaifu. Kongo ina wasaliti wengi mno. Tafuteni wasaliti na Kongo, nyongeni, fukuzeni wasaliti wote, fukuzeni Watusi wote kwenye vikosi vyenu vya usalama wa taifa. Kwenye vikosi vya usalama wa taifa fukuzeni Watusi wote. Ndani ya jeshi la Kongo fukuzeni Watusi wote. Kwenye jeshi la polisi fukuzeni Watusi wote. Kwenye vitengo mbalimbali fukuzeni Watusi wote. Safisheni, jeshi la Kongo limechafuka, jeshi la Kongo limevamiwa na wauni, jeshi la Kongo limejaa wauni wengi. Safisheni hao wauni, pambaneni na mtusi, tapeli, kibaraka wa magharibi. Msikubali Goma, msikubali Goma ikaanguka ikaeko chini ya Paul Kagame. Mkikubali Goma ikuanguka kuwa chini ya Paul Kagame, maana imemkaribisha adui ndani mwenu nyinyi wenyewe, mtakuwa mmemkaribisha adui. Na Felix Tshisekedi, usikubali kutatua tatizo hili kisiasa, isipokuwa lazima Watusi, lazima M23 ambao wamevamia Goma waondoke. Hakikisheni mnapambana mwanzo mwisho kuwaondoa wahuni na wabakaji wakubwa ambao wamevamia Goma. Ipeni heshima Kongo yenu, ipeni heshima Kongo yenu. Wa Kongo, msio wapuuzi, msio wajinga, simameni kupigania Kongo yenu. Simameni kupigania Kongo yenu. Vijana msikimbie wala msiandamane, simameni kupigania Kongo yenu ili watu wengine waache mazoea ya kucheza chezea nchi. Wakongo wangapi wanahangaika? Wakongo milioni 7 wanateseka. Wakongo milioni 7 wanateseka kwa sababu ya kundi la M23. Wakina mama wamekufa. Watoto wamekufa. Wazee wamekufa. Miji imeharibiwa. Sasa mtu wa namna hiyo anakuwaje rafiki yako? Mtu wa namna hiyo, kwa nini mtu wa namna hiyo kwa nini? Yaani eti serikali ya Kongo anataka waingie katika mazungumzo ya nini? Mazungumzo ya nini? Serikali ya Kongo inahitaji maamuzi magumu. Serikali ya Kongo inahitaji ipeleke jeshi kule likapambana na wauni kuhakikisha M23 wanaondoka ndani ya nchi ya Goma. Mazungumzo yafanyike baadaye. Basi utapiga 0762 0762 kupata kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762 kupata kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Wakongomani, simameni dhidi ya matapeli. Mtu hawezi kutoka huko tu anavamia Kongo yeye kama nani? Mtu hawezi kutoka tu huko anavamia anavyotaka yeye, anavamia watu, anapiga risasi watu, anabaka, wanaua watu, wanaua watoto, wanaua wanawake, wanaua, yani manake ni nini yeye kama nani? Wakongomani, simameni kuipigania Kongo yenu. Ipeni heshima tuone kwa mfano.
Ipeni heshima.